Ni matumaini yangu hubuheri wa afya njema, ni kukaribishe katika chaneli yako ya Ather TV popote pale ulipo, na upate kufahamu yale makubwa ya kiburudani, ya kimichezo. Lakini pia kama bado hauja subscribe, ni kusia kwamba tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu na kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kuyapata yale makubwa ya kiburudani, michezo, lakini pia bila kusahau makala mbalimbali. Kama tunavyofahamu ya kwamba Simba Day ilimalizika pale tarehe 22 katika uwanja wa Mkapa, na sasa tuko katika wiki ya wananchi ambapo kilele chake kitafanyika tarehe 30 mwezi huu pale katika uwanja wa Mkapa, huku wasanii mbalimbali wakiwepo, lakini pia klabu ya Dar es Salaam Young Africa na yenyewe ikimalizia pale katika uwanja wa Mkapa wiki hii yao ya wananchi. Lakini kama tunavyofahamu, ishu nzima ya mchezaji Bernard Morrison aliyekuwa mchezaji wa Yanga, baada ya kusemekana mkataba aliosaini na klabu hiyo ulikuwa na mapungufu, na hivyo TFF ikatoa maamuzi yake ya kwamba swala la Bernard Morrison wanalipeleka katika kamati ya maadili, na hivyo kumruhusu mchezaji huyo kuendelea na shughuli zake za kimpira, na mchezaji huyo Bernard Morrison basi akasajiliwa na klabu ya Simba. Lakini hapa tunaye mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla, yeye akituambia wamefikia wapi kuhusiana na swala la Bernard Morrison, kwani wanadai ya kwamba mapungufu madogo madogo yaliyoonekana katika mkataba huo haufanyi mkataba huo kutokuwa halali.
Na rufaa yetu kwenda FIFA. Leo tutafanya submission ya rufaa kule kwenda CAS kuhusiana na swala lile la utata wa Morrison. Kwa hiyo hatukuwa tumenyamaza sababu tumeamua kuliacha, hapana. Tulikuwa na kwenda na taratibu za ufunguaji wa kesi kule. Leo tutakamilisha, tutafanya submission ya rufaa ile, tuone kule na wenzetu kule wataamuaje. Kwa hiyo nilidhani taarifa hizo ni muhimu mkazielewa kwamba tuna wiki ya mwananchi, tuna mechi na timu ya Burundi, tuna shughuli mbalimbali wiki nzima hii huku bara na visiwani, na kule visiwani tarehe 28 tutashiriki, 27, na haya mengine ambayo yanahusiana na muundo na mabadiliko na swala la usajili limeenda vizuri. Wale wote ambao tulikuwa tumeshaongea nao na wale wawili ambao hawajafika, usajili ulishakwisha. Tulichokiomba tu wanachama na wenyewe waonyeshe kuwajibika kwa kuendelea kuchangia. Tukipata hizo nafasi mbili tuslot in. Kama hazitapatikana muda huu, kuna dirisha dogo ambayo sio jambo baya. Na la mwisho kuambia wanayanga kwamba kesi ya FIFA ipo, leo tunafanya submission kule CAS.